Hi guys. Okay, so I want to answer some questions zenye watu wamekuwa wakiniuliza how I got my tax exemption certificate. So my exemption ilikuwa mine ilikuwa na renew 'cause after 5 years tax exemption huwa ina expire. So I had to go to Kitengela for medical assessment report. After there it's free. Nikaenda Kajiado Hospital, nikaenda ikaenda ikastampiwa. So after nimestampiwa, I came back, nikaenda kwa eCitizen portal, iTax, nika apply for certificate kwanza ya kuregister as a PWD, 'cause kitambo we were using the card, but nowadays hiyo card haifanyi. So I had to apply for a certificate. After that ndio nikaweza kuapply sasa for vetting. Hii vetting nikaingia tena kwa portal. Vetting, ukiapply hiyo tax exemption, you have to pay 1,000 shilling yenye ina facilitate, kwa sababu unajua kila kitu kwa eCitizen you have to pay, by the way. Nika apply na kama hizi tax exemption, by the way, ziko kila mlemavu ako entitled kupata the exemption, but inategemea. So huko kwa kutegemea sasa, hapo ndipo ulipo sasa. Kama mimi nimeemployiwa, mimi am employed, na kwenye nilieka nikiedit, nikienter hizo details zangu, nilieka kule kwa employed. So what they needed, it's a recommendation letter from the employer na pay slip. So niliupload hizo. After there nika submit. After submission I got an SMS from National Council kwamba nahitajikana kwa vetting. I went there, nikafanyiwa vetting na I qualified, so nikapata the certificate. Certificate inaweza toka maybe after 48 hours, maybe less than that, inategemea. I asked them about the why are we paying ku apply hiyo 1000, and they were like, hii 1000 ina facilitate hii process ya vetting, kwa sababu kitambo ilikuwa vetting ilikuwa just for maybe one year ndio wanakuja mnafanyiwa hizo vetting, ama mnajipeleka wenyewe kule huko kwa KRA, vitu kaa hizo ilikuwa process ndefu sana, but saa hizi at least walisema itakuwa inafanywa quarterly. So ukipata tax exemption kama we ni employed, inakusaidiaje na ni kina nani au una as in unakuwa exempted kwa ukiwa 150,000 unakuwa exempted, haulipi anything. Wewe ni sasa hiyo wewe ni PWD. Sija.